Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Vuguvugu la siasa limerejea hapa Zanzibar baada ya kutangazwa kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa jimbo la Amani. Na sehemu hii ni sehemu ya kuzindua kampeni za Chama cha Mapinduzi katika kumnadi mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo hilo Abdul Yusuf Maalim. Vigogo kadhaa wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka wanamnadi mgombea huyo kwa kumwombea kura kwa wananchi wa jimbo la Amani.
Vijana mnamfahamu Abduli? Wazee mnamfahamu Abduli? Tunamwombea kura zote za ndio tarehe 17 Disemba 2022, tunamwombea kura zote za ndio ili awe mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkaongeze nguvu Dr. Hussein Ali Mwinyi ili na wabunge kuwatumikia wanaamani. Viongozi wetu wote hao wana imani na wanajua kwamba biashara imeshamalizika, tunasubiri kuja kuhesabu makusanyo. Kweli si kweli? Makusanyo lini? Tarehe 17 Disemba 2022. Ndugu zangu, msingi mkuu wa chama chetu kama ambavyo makamu mwenyekiti wangu mstaafu alisema ni kulinda ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Jambo ni moja tu, uwe uchaguzi mkubwa, uwe mchaguzi mdogo, uwe mchaguzi wa kati na kati, uwe uchaguzi wa pembeni, kazi ya CCM ni kufanya nini? Kazi ya CCM ni kufanya nini? Na katika jambo ambalo kila mmoja atashangaa na dunia itashangaa ni CCM kushindwa kwenye jimbo la Amani. Kweli si kweli? Na ninavyoamini haitatokezea kwa bahati mbaya wala kwa bahati nzuri. Kweli si kweli? Ushindi wa CCM kwenye jimbo la Amani ni kama kufa na kupona.